Isipokuwa tu amemzidi nguvu. Ngoja niende mbali zaidi. Wakati ambapo Tanzania Tanganyika bado iko koloni ya Mjerumani, wakati ambapo Mjerumani anazidisha empire yake au anazidisha tawala wake, wakoloni walikuwa wanaenda wanawapiga watu, wanapiga baadhi ya tribes ambazo ni ndogo ndogo, wanateka nyara, wanazidi kuongeza kuexpand territory zao, kuongeza miliki zao. So Wajerumani kwa sababu walikuwa nazo nguvu na walikuwa nao uwezo, wakafanikiwa kumiliki Tanganyika. Na hivyo hivyo kwa mtu mmoja ambaye ni Mwingereza, kwa sababu alikuwa nayo nguvu na alikuwa nao uwezo, akafanikiwa kumiliki Tanganyika, yani nchi ya Tanzania ambayo tunaishi mimi na wewe. Sio akafanikiwa. Sababu ambayo ilimfanya afanikiwe wamiliki nchi ya Tanganyika ni kwa sababu hii moja, ni kwa sababu Wajerumani walikuwa nazo nguvu kuliko Mtanganyika, ni kwa sababu Mwingereza alikuwa nazo nguvu kuliko Mtanganyika. Sio mtu mmoja jina lake anaitwa Yesu Kristo akatuelezea akasema, inawezekanaje mtu aende nyumbani kwa mtu ambaye ana nguvu aweze kateka vitu vyake, kwa sababu nguvu yake kamzuia. Napenda nchi moja ambayo itawahi kutawaliwa na wakoloni, kwa sababu alikuwa nayo nguvu, wakoloni hakuweza kuitawala. Lakini zile nchi ambazo power yake ilikuwa ni ndogo, wakoloni waliweza kutawala. Maisha yao yanafananishwa sana na maisha ya mtu ambaye ni Kariakoo na maisha ambayo ya kijana ananisikiliza mahali hapa. Maana yangu ni hii ambayo nasemea habari. Yesu akasema mtu ili apate kuteka vitu vya mtu ni lazima kwanza awe na nguvu, ndio afanikiwe kuteka mali au vitu vilivyomo ndani ya nyumba. Yesu akafananisha maisha ya mtu ambaye hana nguvu ya Mungu ndani ya maisha yake, anafananisha na mtu ambaye amejenga nyumba alafu hana ulinzi ndani yake. Maandiko yanasema akija mtu mwenye nguvu anaweza akachukua vitu vya thamani katika mwili wake, anaweza akachukua mambo ya thamani katika nyumba yake. So Yesu Kristo akatuweka wazi kamili na akatupeleka mbali sana, akasema maisha ya mkazi wa Kariakoo au maisha ya kila mwanadamu ambaye ndani yake hana nguvu ya Mungu atakuwa sawa na mtu kajenga nyumba, kaweka vitu vya thamani ndani yake, kaweka dhahabu ndani yake, katunza madini ya thamani ndani yake, hapo akakosa ulinzi. Ni sawa na maisha ya mwanadamu au mkazi wa Kariakoo ambaye anatembea Kariakoo, anaamka anakuja kazini, anatoka nyumbani anaenda analala, anaamka anaenda kuja na familia yake, huku hana nguvu ya ulinzi wa Mungu ndani ya maisha yake. Yesu akasema kwamba huyo mtu hatakuwa na umiliki sahihi wa maisha yake. Yesu akazidi kutuweka wazi, akasema shetani anapoingia ndani ya maisha ya mwanadamu, kitu kimoja anachokifanya shetani ni anateka, ni anamiliki kitu ambacho mwanadamu ameshindwa kutawala mwenyewe. Soma sura ya 22 hapo juu, mstari wa 22, tutaona kwa nini Yesu Kristo alisema hizi habari. Ilitokea nini mpaka Yesu Kristo akasema hili neno?
Yes. 22. Anasema wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya.
Yes. Naye ni bubu, akamponya.
Hata yule bubu akanena na kuona.
Hata yule bubu akanena na kuona.
Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi?
Wakashangaa, wakasema, huyu sio mwana wa Daudi?
Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo.
Wakasema, hatoi pepo ila kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo.
Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa.
Yesu akijua mawazo yao akasema, kila ufalme ukifinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa.
Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama.
Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Thank you. Yesu Kristo baada ya kusema, ukishuka hapo 29 alivyotoa mfano.